Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo ningependa tupate kusoma katika kitabu cha Mwanzo, yani Genesis chapter 37. Niruhusu tusome mstari wa 23 hadi 28. Mwanzo 37 mstari kuanzia 23. Maandiko yanasema hivi: Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Mstari wa 24, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Mstari 26, Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Na ndugu zake wakakubali. Mstari 28, wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Naam, ruhusu tufike pale. Tushukuru Mungu kwa ajili ya andiko hilo. Napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni wakati ambapo ndugu hawa walifika mahali wakawa, kwa sababu ya ndoto za Yusufu wakamchukia. Na walipomchukia Yusufu akawaletea chakula vizuri, na baada ya kuwaletea wakakasirika, wakamtupa kwenye shimo, na wakaagree kwamba tumuue ndio tuone ataota nini, atafika mahali atutishie aje. Kwa hivyo wakamtupa kwenye shimo, na walipomtupa kwenye shimo, unapata kwamba walijua kwamba hapa tunataka tumwangamize. Sijui kama wangemzika kama angali hai, sijui kama wangechukua upanga wamrushe mawe, sijui wangefanyaje, lakini nia yao ilikuwa ni kumuua, kummaliza, ama waache akae ndani mnyama mwitu aje amle. Hivyo ndio labda ilikuwa nia yao, maana wamechoka kuwa pamoja naye. Lakini nikawa na tafakari, ukisoma katika mstari wa 28, Biblia inasema kwamba hao hao ndugu zake ambao walimtupa shimoni ni hao hao ndio waliomtoa shimoni. Pasipo kuendelea zaidi, of course tutapata kuendeleza hapo kesho, lakini nipate kujuza hivi, mpendwa msikilizaji, waliokutupa shimoni ndio hao hao watakao kutoa huko, ndio hao hao Mungu atatumia wakutoe kule. Kuna watu ambao walikuja waka make sure ndoa yako imeharibika, yani wanatamani, nia yao ni kutaka kuvunja ndoa yako, lakini Mungu atatumia hao hao kuleta urejesho katika ndoa yako. Kuna watu ambao walikuja katika biashara yako na nia kutaka kuharibu biashara yako, akakuja kabisa na nia mbaya. Ukiangalia anakuja kukopa, si kwa sababu hana pesa, ana pesa, lakini amekuja kukopa ili kukumaliza. Mungu atatumia hao hao. Do you know how? Anaweza akatumia hao wakaconnect kwa mtu ambaye atafanya biashara yako ifufuke na bila hao kujua hata wakati mwingine. Kwa hivyo God will use the same same people ambao walikupatia machozi, walifanya ukalia machozi. Hao ndio watu Mungu atatumia kuwa baraka kwako, kubadilisha hali yako. Hao hao watu. Wakati mwingine kuna watu wamekuletea machungu maishani, wamefanya ukalia, wamefanya ukapitia hali ambayo umepitia labda ya machungu, lakini Mungu atasababisha hao hao watu waliokusababisha machungu, hao ndio watakusababishia tabasamu, suluhisho la hali ambayo unapitia. Kwa hivyo nahisi asubuhi ya leo kumjuza mtu kwamba usikate tamaa. The same same people that are causing pain in your life, hao ndio Mungu anaenda kubadilisha, watasababisha tabasamu maishani mwako. Kwa hivyo usikate tamaa. Regardless of what you're going through, usikate tamaa. Those are the same people. Ilimfanyikia Yusufu, mpendwa msikilizaji, wale ambao walimtupa shimoni ni hao hao walimtoa pale shimoni. Unakumbuka yule ambaye alikuwa mwombaji kipofu, wale walikuwa wanamwambia nyamaza wewe, nyamaza wewe, nyamaza. Hao ndio walimwambia hey, shukuru, shukuru, unaitwa, unaitwa, simama. Na wakamtengenezea njia, wakajua kwamba haoni vizuri, wakamtengenezea hao hao waliokuwa wakimfinyilia, wakimkataza. Naam, vile vile pia labda nakupa mfano tu, sina muda wa kusoma maandiko. Utakumbuka pia Yusufu mbeleni alipokuwa jela akaambia jamaa, nikumbuke, nimekutafsiria ndoto, lakini ukienda nikumbuke hivi na hivi. Yule jamaa akaenda akamsahau. Yule aliyemsahau, kuna kitu kilifanyika akamkumbuka.
Nawe pia wale ambao wamekusahau wote, let there be something that will happen ambapo itawafanya wakumbuke uhusiano wako nao, wakumbuke kile ambacho uliwatendea, wakumbuke utendaji wako mzuri kwao, wakumbuke kazi yako njema, moyo wako safi kwao uliowatendea. Mungu akapate kuwakumbusha. Kwa hivyo hao hao ambao basi wamekutendea yale wamekutendea, usikate tamaa mpendwa msikilizaji. Hao ambao wamekusahau, labda ni mzazi wa kambo amefika mahali amekusahau, Mungu anaweza akatenda jambo akakumbuka, oh, kumbe niko na mtoto hapa, na akahisi kwamba anakuhitaji. Kuna Mungu mbinguni. There is a God in heaven. There is a God in heaven. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, usikate tamaa. Na hisi kujuza kwamba hao hao waliokusahau, hao hao waliokuingiza shimoni, hao hao waliokusababishia machungu maishani, hao hao ndio Mungu anatumia kuleta tabasamu kwako, kubadilisha mambo, kukosa turnaround in your life in Jesus name. Usikate tamaa. God is causing a turnaround to those the same same people ambao walikusababishia machungu, wanakusababishia tabasamu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ni hao hao Mungu anatumia kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa. Keep on trusting in the Lord. Usiangalie wanadamu, tumtazame Mungu, lakini atatumia hao hao. Usiwachukie wanadamu, usiwachukie, wapende, wasamehe kwa yote, na tazamia Mungu atakutendea kupitia kwa hao hao, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ama kweli tunasema ni kupitia kwa hao hao waliokusababishia machungu ndipo Mungu analeta baraka zako. Ni hao hao kwa jina la Yesu. We command them wherever they are. May that be our portion this morning in Jesus name. Amen. Shalom. Usikate tamaa. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.